Kukopa sio suluhisho. Usipende kukopa, usipende kuuza vitu. Sijui unauza sijui shamba, friji, gari kwa sababu una matatizo. Dili na chanzo cha tatizo. Hata ukipata milioni 20, kama chanzo cha tatizo hujapambana nacho, zitapotea bila habari. Mpaka umefikia mahala umefilisika, huna hata milioni 1, usikimbilie kukopa. Mimi nimeona watu wengi wakichacha wanauza nyumba, wanauzaga nyumba zote mpaka anaisha. Bado hajatoa matatizo. Ukiona mambo yameharibika, tulia, tafuta chanzo cha tatizo. Usikimbilie kukopa, utaishia madeni mengi. Mtu akinyoshiwa fimbo ya sababu na baba, mpe 100,000. Baada ya mwaka mmoja ana milioni 10. Mtu ambaye hakuna hela ndani yake, hakuna milioni 1 ndani yake, hata umpe milioni 100, baada ya mwezi hana hata senti 5. Usikimbilie kukopa kwa sababu una matatizo ya kifedha. Shida ya fedha matokeo ya jambo fulani. Dili kwanza na shina. Shina, kwa nini huna hela? Ukikopa na kukopa utaangukia madeni. Ukiona fedha inakukimbia, jua kuna sababu ya msingi. Mtu ambaye tayari neema iko juu yake, baraka ziko juu yake, mpe 100,000, baada ya mwezi ana 300,000. Lakini mwenye mabaraa mpe hata milioni 30, kesho ana senti 5. Sema ndainuka tena.